Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Toa taarifa jana tarehe 15 Machi 2020 tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili nchini na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji. Msafiri huyu aliondoka nchini tarehe 3 Machi 2020 ambapo kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji na kurejea nchini tarehe 15 Machi saa 10 jioni. Kwa msafiri huyu alipita katika kiwanja cha ndege cha KIA Kilimanjaro, akafanyiwa uchunguzi na hakuonekana, hakuwa na joto na homa. Kwa hiyo thermoscanner screening haikuweza kubaini ana homa, lakini kwa sababu kama nilivyoeleza, msafiri huyu mwenyewe alianza kujishuku kwa sababu katika maelezo yake kwa simu ambayo nimeongea naye, alipokuwa Belgiji, nyumba ambayo alifikia, mume wa mwenye nyumba aliugua ugonjwa wa CORONA. Kwa hiyo ndio maana alivyofika airport yeye alienda moja kwa moja kujifungia, tunaita self isolation hotelini. Hakutaka kwenda kuchanganyikana na watu. Kwa hiyo alijifungia yeye mwenyewe na baadaye akaenda hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru ambapo alichukuliwa sampuli, na usiku jana saa 10 usiku mlipokea sampuli. Saa 7 usiku jana tulipokea sampuli ya huyu mtu na watu wa maabara ya taifa ya afya ya jamii wameichakata, na uchunguzi wa maabara umethibitisha kwamba mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa CORONA, wa virusi vya ugonjwa wa CORONA COVID-19, lakini narudia kusema mgonjwa anaendelea vizuri na matibabu. Inatosha kwa wale ambao mmechelewa. WHO, yes, TG.
Yes.
Yeah, maybe how many countries so far? Yeah.
Yeah.
Sikilizeni kwanza.
Thank you very much, Honorable Minister. First of all, I would like to say, as you all know, that the issue of coronavirus epidemic or pandemic is really rapidly growing.
Ngoja nisa. Nimetoka vizuri.
And currently, as we speak, there are 144 countries in the world affected, and with 153,517 confirmed cases from these 144 countries. And just in the 24 hours prior to yesterday, there were about 10,982 new cases. And there are also deaths total now 5,735.
Hii ije kuwa hapa chini au wako kudiscourage safari.
In Africa alone, there are 24 countries affected. Now Tanzania is the 25th country now. And
Hiyo si kesho.
at this juncture, I would really appreciate the government of the United Republic of Tanzania for really coming out and explaining to the public what actually is happening to the public and to the international community, because this is the first step in controlling any outbreak according to the International Health Regulation of 2005. So really this is to be appreciated, and I really say congratulations on this. And we would like to reassure you that it's not only the government, it's not only high officials, it's not only communities, it's not everybody, individuals, everyone, partners, we are all in this together. So we'd like to reassure you of WHO's support and the support of the whole UN system and the international community as a whole, that we are all behind us. There have been positive experiences in China and Korea and Singapore. It can be controlled, but it needs every individual's attention, and really we need to be together hand in hand in this. If we are together, if we are hand in hand in this, we can make a difference. We can control this virus. Now it's an imported case. It's not, we have not seen just local transmission.
Transmission.
So So this is a very good news because just by putting people together, the contacts, we can really contain the virus. But we need to work hard. And also the media, what I would like to say is the media, you are the ones who should really give the right information to the public.
Yes. Yes, good.
So there are so many things going on, myths and so on that make people panic. Now it's not time to panic. We know what to do. So I would urge you that you get the right communication to the people so that people would know and protect themselves and their loved ones. So we can do it, but to do it, we have to be together. Thank you very much.
Asante sana. WHO basically anachosisitiza na mimi nataka kumaliza kwamba tunaweza kudhibiti huu ugonjwa, lakini endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. It can be controlled, but everybody has to play his or her part. La pili ambayo tunalisisitiza na waandishi wa habari, tujitahidi sana, na niwaombe wa Tanzania tusitoe taarifa za kuwapanikisha watu, kuleta taharuki. Tujitahidi kutoa taarifa ambazo ni sahihi. Na sisi kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa kushirikiana na wadau, tutajitahidi kutoa taarifa za mara kwa mara kadri itakavyohitajika, na serikali kwa ujumla kadri tutakavyopata pia maelekezo ya wakuu wetu. Kwa hiyo niwaombe sana wanahabari, tuwatulize Watanzania. Amesema vizuri WHO na mimi nimesema. Yeye amesema neno habari njema kwamba ni imported case, ni mgonjwa aliyetoka nje ya nchi, mgonjwa haujaanza ndani ya jamii. Kwa hayo ndio ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na timu yangu sasa hivi kazi yetu ni kuwafuatilia watu wote ambao wamekutana na mgonjwa toka jana amefika uwanja wa ndege wa KIA. Kwa hiyo tutawaweka kwenye nyumba za kwenye uangalizi kwa siku 14 ili kuweza kuhakikisha tunadhibiti maambukizi kwa jamii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.